Ambapo leo tulipokea ugeni kutoka kisiwa cha Ngazija. Ugeni huo umeongozwa na Mheshimiwa Gavana wa kisiwa hicho, Mheshimiwa Siti, ambao walikuja katika bandari yetu kuona na kujifunza. Walitaka kuona shughuli tu ambazo tunazitoa katika bandari yetu ya Mtwara na miundombinu ambayo tunayo katika bandari yetu ya Mtwara. Kimsingi Mheshimiwa Gavana pamoja na ujumbe wake wameridhishwa na huduma ambazo zinatolewa na bandari yetu ya Mtwara, ambapo wameweza kujionea miundombinu iliyopo, lakini vile vile na vifaa ambavyo vipo kwa ajili ya kuhudumia shehena mbalimbali. Na wao wameonyesha nia kubwa sana ya kutumia bandari yetu ya Mtwara kusafirisha shehena yao kutoka Mtwara kwenda kisiwa cha Ngazija. Na kiufupi wanasema kwamba wamekuwa na changamoto ya kupata bidhaa mbalimbali, na ujio wao katika bandari yetu ya Mtwara ni kwamba wanatafuta mwarobaini wa hiyo changamoto ya kuchelewa kwa bidhaa zao kufika katika visiwa chao. Na wamesema kwamba wako tayari. Kwa hiyo sisi kama bandari, hii ni fursa kubwa sana kwetu, lakini vile vile niwaombe wananchi wa Mtwara na Tanzania kwa ujumla tuitumie hii fursa ambayo wameonyesha wenzetu kutoka kisiwa cha Ngazija huko Komoro. Pamoja na utalii wao, lakini vile vile kuna swala la meli. Meli ya kusafisha shehena, kwa sababu wao wanataka meli iwe inasafisha kutoka Mtwara kwenda moja kwa moja kwenye kisiwa chao cha Ngazija. Sasa hapa tumekubaliana na tumeshauriana kwamba Tanzania kwa upande wake kupitia serikali yetu ya mkoa itaendelea kufanya jitihada za kupata meli kwa ajili ya kusafirisha hizo shehena kwenda kisiwa cha Ngazija, lakini na wao kwa upande wao watafanya juhudi za kupata meli aidha kwa kushirikiana na Chamber ya Commerce ya Mtwara ili kuweza kufanikisha hili zoezi la upatikanaji wa meli. Lakini kwa ufupi ni kwamba wameonyesha nia kubwa sana na wameridhishwa sana na huduma ambazo zinatolewa na bandari yetu ya Mtwara. Asante.
Oh. Ni kujaribu watumie Mtwara ambayo ina fursa iko wazi kuliko Dar es Salaam. Dar es Salaam mizigo ni mengi, foleni za meli, lakini na umbali. Unajua Watanzania wapo wanachukua bidhaa kupeleka Komoro, hasa hizi wanaita mali mbichi. Na kutoka Dar es Salaam ukitoa mali mbichi mpaka Komoro ni siku 4 zinaharibika na wanakula hasara. Wakitoka hapa hawawezi kula hasara inayotokana na kuharibika. Asante.